Can you allow a nywele ngumu to be the minister for education in Isiolo? Yeah, you never bwana. Nywele ngumu, Gurale, kafiri, wanakula pork. Tuwezi kubali. No, you can. Muhammad Dedi from Nanyuki, I mean, Laikipia East, I remember. Yes. Hii ndo Bob Marley alisema emancipate yourself from mental slavery, watu wa Northern Kenya. So tuache mchezo wa town, tuache kudanganyana bwana. We have a long way. So the blame game will always come, you know. You can never find a Kikuyu, you can never find, mpaka sasa huwezi pata Wakikuyu wana sympathize na Ferdinand Waititu. By the way, ako kwa jela full time. Ferdinand Waititu anakula ugali na mchele, msere na nyama kwa jela full time. Ferdinand Waititu, a very big politician. One Somali, one Borana MP apelekwe mbunge, mutajua watu wa Northern Kenya wanajua maandamano ni nini. Mutajua. You will know it. Mutajua vizuri sana. Tufanye mchango, tumtoe kwa jela, unajua ni mtu wetu, unajua ni kabila yangu. That is it. Minister for Sports Kiambu ni Waria Tokyo. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Can we get a minister for sports in Garissa? Can we get a minister for sports in Mandera? Ni nywele ngumu, ako na nywele soft, anaoganga, ametairi, ni Gurale, ni Mkristo. Hatuwezi fanya, hatuwezi fanya. Religious tolerance. The moment the people of Northern Kenya, you will allow the people from other regions to start building churches in Northern Kenya, ndo tutafika mbali. Religious tolerance has nothing to do with somebody growing in religion or not growing in it. I've been to Catholic churches. I've been to Sabbath. I've been to Seventh Day Adventist. I've been to Anglicans. I have Catholic friends whom I encourage them when I used to be in campus. Waende early mass, waende late mass. I know, I've attended Sabbath. Taking advantage of my friends, niwaambia, nyinyi kama wewe ni Sabbath Saturday hamkuli nyama, so nyama yenu ya Saturday mnanipea. You guys cannot do the same. You can't do the same. Hamwezi fanya, hamwezi. Ujenge kanisa Isiolo, Isiolo South, hata na mataa hamwezi. But it is so comfortable to build a mosque in Kiharu, to build a mosque in Central, to build a mosque in Kisumu. It's so easy. Religious and ethnic bigotry. Hakuna mahali mutafika watu wa Northern Kenya. Let me tell you, and I'm not threatened by the way. Mimi ni Muislamu, nashukuru Mungu, alhamdulillah. I thank my God Allah. That is it. Sijawahi kuwa threatened na Mkristo because of attending to their things. Never, never. Sijawahi. Nimeenda ruracio ya Wakikuyu, nimeenda funeral ya Wajaluo, nimeenda Bakule session ya Wakalenjin. I've been, never. Sijawahi kuwa threatened. Sijawahi. But watu wa Northern Kenya, typical classical Don Corleone, Godfather of Compton, of Brooklyn. Don Corleone, typical, typical, classic Joseph Goebbels, Niccolo Machiavelli's architecture. Kikuyus are your problems. To the heart, inaingia mpaka kwa matako. Chwa! Kikuyus are our problems. Wow, tuamuke nayo. This is what you do. This is what you do. Acheni tuambiane ukweli. Mnaongoja tu kuwekwa tu fimbo kwa matako. Kikuyus are your problems. Chwa! Kikuyu ni shida yetu. Kikuyus are our problems. The very same Kikuyus you are saying are your problems, your leaders akina Farah Maalim wananunua shamba pale Githunguri. Mwadu wa Nyumba, you can agree with me. The people who are buying lands and huge tract of lands in Central Kenya si wa Kikuyu by the way, ni leaders ya Northern Kenya, wa Somali na Waborana. True or false? Mwadu wa Nyumba, mnakubaliana na mimi? Nani ananunuanga hizi ma Airbnb na hizi mashamba Central Kenya? It is the leaders of Northern Kenya. You know? Alafu jioni ikifika, unajua Kikuyu ni mashida yako. Unajua Gachagua hata hajui. Gachagua hajui ngamia inakunywa nini. Gachagua hajui ng'ombe inafaa kuinjectiwa wapi. Gachagua hajui mbuzi ikiwa na homa. Gachagua anajua kahawa, anajua majani chai, anajua mboga. He is busy fighting for the increase of price of coffee in Central Kenya. The other day Gachagua nilimpata hapa Germany. Amebeba kahawa ya Wakikuyu. The other day I found Gachagua. Niliona tu kwa news. Ako hapa Berlin Embassy. Amebeba kahawa ya Wakikuyu. Anaongea na Wajerumani na waongeze price ya kahawa ya Wakikuyu. Yes. That is it.
And then the very same Gachagua unakuja kuambiwa is your problem. Typical. If gaslighting is typical, ni ya watu wa Northern Kenya. Hmm? Ni ya watu wa Northern Kenya. Guys, let us be honest. Some of you munanitusi kwa inbox because when I attack Duale as a young man, you've been brainwashed to think that Duale is your ethnic tribe, so nobody should touch him. Munakuja kunitusi. Yes. Saa hii fanya makosa utusi William Ruto, nakwambia Kalenjin are not even going to feel pinch. Watu wa Northern Kenya watakutusi the moment you critique William Ruto, even more than the Kalenjins, by the way. That is the reality I want to tell you. Saa hii huwezi ongelea vibaya about William Ruto bwana. Mtu anafeel vibaya ni Msomali na Mborana. Aliappoint mtu wetu, aliappoint family yetu. Huyo hawezi guswa. Mkalenjin saa hii Wakale hata they are not as passionate. They are not as passionate about William Ruto as the Somalis and the Boranas are. Sahi all the leaders who've been appointed by William Ruto, the Somalis and the Boranas, wamefanya homecoming party. Wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe. Oh, kijana wetu amepata appointment na William Ruto. Unajua William Ruto ni mfugaji mwenzetu. Oh, unajua ni mtu wetu kabisa. Huyo ni mmoja wetu. That is it. Ni kama